Karibu Tuzo Online.
Leo alianza kuposti Haji Manara akaandika, asanteni wananchi, takwimu zimeonyesha over 2/3 ya washabiki jana mlikuwa nyie, yaani theluthi mbili. Hii ni heshima kwetu na lengo letu mlilitimiza kwa kiwango kikubwa. Isingejaa wangesema ni kwa sababu hawajatumia vispika vyao kuuzia sumu za kuulia kuku mdondo na kunguni pori. Mechi imejaa na wanasema ni kawaida ya gemu hizi kujaa, halafu na pua wanabana kabisa bila haya. Baada ya Haji Manara akafuata mtendaji mkuu wa klabu ya Yanga ambaye huyu ni Senzo Mazingisa. Yeye akasema, asanteni wana Yanga, ushirikiano wenu ni muhimu, tumekaribia kufika. We need to continue trusting our path. It won't be smooth sailing. However, in the process that is where the satisfaction is delivered. Top of the table, unbeaten in the league. We can only be more focused and improve as we go along. Baada ya hayo, Mkazuzu ambaye huyu ni mchambuzi wa soka kutoka pale Clouds akasema haya yafuatayo: kwa nini viongozi wa Yanga wanadanganya umma? Leo asubuhi viongozi wa Yanga, mtendaji mkuu lakini pia na afisa mhamasishaji Haji Manara wameposti picha wakijisifu kujaza uwanja kwenye mchezo wa jana dhidi ya Simba. Kilichonishangaza, wametumia picha za siku ya mwananchi na sio picha za jana. Nimejiuliza, jana hawakuwa na mpiga picha au wameamua kudanganya umma makusudi? Na kwa nini wafanye hivyo kwenye ulimwengu huu wa mitandao? Picha zote walizoweka sio za tukio la jana, kwa sababu jana hapakuwa na steji uwanjani kama inavyoonekana hapo, hapakuwa na music mkubwa, lakini upande wa Simba kama unavyoonekana kulikuwa na mashabiki wa Simba na sio Yanga kama picha zinavyoonyesha. Ushindani wa promotion za mechi usiamuliwe na uongo huu, bali ujadiliwe kwa namba. Hayo ni maneno ambayo ameyasema Mkazuzu. Baada ya Mkazuzu akafata Shaffih Dauda, naye akasema wiki ya mwananchi ya msimu huu ilifana sana, nilipenda sana setup ya mziki ilikuwa nzuri sana, japo kidogo Kofi alipata wakati mgumu kidogo kutumbuiza kwa kuwa amezoea sana live. Nadhani ya msimu ujao itakuwa kali zaidi. Picha hizi zitaishi milele. Hakika wananchi walijitokeza kwa wingi. Digala has spoken. Hayo ni maneno ya Shaffih Dauda, na kama ambavyo unaweza kutazama, hiyo ni picha ambayo Shaffih Dauda amekuwa akiizungumzia. Maoni yako ni yapi juu ya hiki ambacho amekisema wachambuzi, lakini pia na namna ambavyo viongozi wa klabu ya Yanga wameamua kuwadanganya mashabiki wao? Tuambie kwenye comment section hapo chini. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.